Politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Yes, ndugu mtazamaji wa Bina Sports, hivi ndio namna ndugu Haji Sunday Manara akiwa yes, ndugu mtazamaji wa Bina Sports, hivi ndivyo namna Haji Sunday Manara anazindua Ujugu Arena and Barber Shop katika maeneo haya ya Mwananyamala Msaada Garage, ambapo wao toka ambapo Ujugu ameanza kufanya kitu cha utofauti sana, hasa katika uandikaji wake wa caption katika mabango ambayo anaonesha mpira. Kumbuka Ujugu alianzia kule Buza ambapo kibanda chake kimekuwa maarufu sana mitaa hiyo, na
Kesho nitaleta wanachama wa tawi zima la mtaa wa Msisimo.
Leteni wateja bwana.
sasa ameamua kupanua zaidi wigo kwa kutengeneza arena yake pamoja na barber shop katika maeneo haya ya Mwananyamala.
Wewe mimi katika hilo na kuaminia.
Hiyo ni hatua kubwa sana kwake ni Ujugu, kutokana na namna ambavyo yeye ameamua kutumia fursa ambazo anazipata, endorsement ambazo anazipata, kuja kuwekeza katika maeneo haya.
Sasa na wewe tanua biashara yako ya mihogo. Acha mambo ya kubeti, wekeza kwenye kujiajiri. Kila siku nilikuwa nawaambia ofisini, shida kubwa vijana sasa hivi mnaamini katika kuajiriwa peke yake.
So ni kitu kikubwa sana kwa vijana, ni kitu kikubwa kwa yeye Ujugu kwa sababu inamwongezea zaidi kipato.
Wekezeni kwenye kujiajiri. Fanya kazi Manara TV, fanya, lakini na wewe siku moja uwe na ndoto ya kuwa na chako.
Lakini pia Haji amesema kwamba Ujugu amekuwa ni amefanya kitu cha utofauti kwa sababu vijana wengi sana wanatamani zaidi ya kufanya starehe kuliko ambacho yeye amekifanya.
Sio muhimu nyie wote. Wekezeni kwenye kujiajiri. Cha mtu mavi. Akiamua siku yote anakuuza, siku yote anakukana, siku yote anakudhalilisha.
So
Nilikuwa nakuona
Wekezeni kufikiria kujiajiri. Soko la ajira duniani kubwa sasa hivi ni la kujiajiri yourself.
Alafu Mkenge ulikuwa unapika vizuri tu miogo, sijui kwa nini umeacha.
si waandishi wewe.
Aliyesababisha niache nani?
Uliomshawishi waandishi wewe. Waandishi wewe.
Sasa hivi mimi hapa natakiwa niwe Mwanza hivi.
Aliposikia hivyo waandishi wewe huyo.
Lakini pamoja na ushabiki wangu ningekuwa naelekezwa, bwana kasema hiki, kasema hiki, kafanya hiki. Kwa Ujugu usende, unajua Ujugu anatupiga piga Yanga, Ujugu anafanya hiki. Ajira ina raha, inakupa, ni kama insurance.
Ndio.
Unaaminika, unatoka asubuhi, unaenda kujishughulisha, unaenda kazini kwako.
Sawa sawa.
Lakini fikirieni mbali, fikirieni kujiajiri. Fikirieni kujiajiri, fursa zipo. Kama Ujugu ukaweza kutengeneza fursa, sasa hivi hapa mambo yake si haba.
Ndio.
Akipata vichwa 10, kichwa bei gani?
Kichwa 10,000 hapo.
Laki. Ukitoa running cost, ukitoa nani operation cost, hawezi kukosa 50.
Haiwezekani.
Haiwezekani 50, 60, 70 anailaza ya uhakika.
Hapa nimepunguza mizinga kwako.
Hatukusupport ili uongeze mke. Siku ukioa mwanamke mwingine.
Mi Ujugu babake, kwa hiyo hata bado mizinga yake iko pale pale.
Alafu hiyo si ni kipaji.
Sababu ni wangu, ha?
Kipaji huwa hakipotei.
Kwani mizinga nani kipaji?
Ah, ni kipaji.
Watu wa mizinga wanaanzaga mbali kweli.
Mtu anapiga mzinga hata kama ana mzigo na anapiga mzinga. Kwa sababu ile ni talent.
Anakuwa kwanza akishatoa salamu, sio kwamba ile salamu aleikum utamjibu aleikum salamu. Anaanza vipi hali? Salama. Nyumbani wanaendeleaje? Wote wazima. Vipi lakini maisha? Hapo anakuseti tu.
Ujae.
Ujae kwenye mfumo.
Mbona kama unasoma meseji za Mkenge?
Mkenge anafiwa kila siku.
nakupigia na rekodi nakupigia.
Bwana, inatosha bwana, tushafanya demo.
Nenda kwenye Ruambo hapo hapo kwa Maria hapo.
Nashukuru sana.
Mkenge, nitumie
Shukrani sana Sheikh.
Sasa nataka kujua kweli watu wa Buza wenzio mwaleta humu?
invoice.
Wapo wapo wapo. Wapo wapo.
Watu uliotoka nao mbali Buza.
Kutoka nao wanaokujua wewe matando na ukoko lazima uwe nao.
Kabisa kabisa.
Unapoanza kunyanyua tu basi wale ndio baraka zako na wale ndio ndugu zako wa kweli.
Eh. Wapo kabisa kabisa.
Wale wanakujua shida na raha zako, wanaweza wakakulinda, usiwaache katika biashara hizi.
Ndio. Sawa sawa.
Chukua watu uliokuwa nao, na vile vile chukua wenzio mliokuwa mnaishi wote Lindi kwenu,
Usije ukaona akina Kigosi ndo rafiki zako.
Singida.
Singida huko.
Eh.
Ukipata mtu kijana nyumbani, vuta, ana uwezo fulani, mpe nafasi. Usimchukue mtu asiokuwa na uwezo wote kisa tu ni ndugu.
Ndio.
Ajifunze, apate mafunzo. Siku hizi masaluni watu wanasomeshwa, kuna vyuo.
Yeah.
Na wewe mwenyewe ujue idea.
Jamani. Tayari. Sasa baada
Meneja wangu anataka picha ya simu.
Manager, hii suti kesho tutamwambia uapload safari. Bili yetu mimi na wewe.
Tunasubia pamoja.
Bana, Ujugu mkumbusha. Pige suti moja nzuri ya manager.
Hapa.
Hii mambo ya fundi Hamza utaachana nayo.
Hapa.
Fundi suti hawezi kuitwa Hamza bwana.
Eh?
Fundi suti hawezi kuitwa Hamza.
Ala, anaitwaje? Je, Papa.
Ah, majina kama kulivyoona papa eh. Fundi suti aitwa Hamza.
Eh?
Hamza sijashare hilo.
Sasa nakutumia sasa. Bana, asante sana. Shukrani. Mafuvu tuwasiliane basi.
Tuwasilianeje? Nipe $100 kwanza, tuwasilianeje?
Eh?
Mkubwa poa basi.
Mambo ya kwanza tukatana baadaye na hataki.
Kwa na mimi nimewashika mkono vijana wenzangu. Mimi sio mtaalamu wa kunyoa, lakini nimefungua saluni, vijana wenzangu nimewashika mkono waendelee kupambana. Kwa hiyo wao wanapata 200 na mimi napata 200. Riziki iendelee kupatikana.
Sawa, wengi wanakufahamu kwa jina la Ujugu hapa, lakini hawajawahi kufahamu kwa majina yako kamili. Ingependeza zaidi kama ungewaeleza.
Mimi naitwa Nasiri Ramadhani Nasiri. Ndio jina langu kamili ambalo nilipewa na wazazi, ambalo ndio lipo kwenye cheti. Sasa hili la Ujugu bwana, hili lilitokea shuleni darasa la 3 hivi. Ina maana darasa la 3 mpaka sasa hivi ukipiga hesabu ile jina la Ujugu lina ndevu. Kwa huu ni wenzangu tu darasa la 3 akanitunga jina Ujugu Ujugu. Nilikuwa napenda kwenda na karanga shule. Zile karanga za maganda zile pa pa Singida huko. Unaenda na karanga, basi nilikuwa najaza kwenye begi. Hata daftari siweki hata moja. Nikifika na wagaia washikaji. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja akasema hivi, unajua karanga jina lingine linaitwa Ujugu. Ah, Ujugu Ujugu. Sasa mimi ile jina baya nililichukia. Na unajua kitu kibaya ukikichukia utotoni ndo kinazidi. Yeah. Basi kaenda mwisho wa siku baba akaanza kuita baba Ujugu, mama akaanza kuita mama Ujugu. Mama Ujugu, Ujugu yupo, yupo. Mwisho wa siku na mimi nikizingua nyumbani Ujugu wewe. Kwa hiyo nikana kasirika ndo linaenda linaenda, mwisho wa siku sasa nimekuwa mtu mzima. Baada ya kuwa mtu mzima, wale niliosoma nao wanaendelea kuniita, wengine tunakutana nao, kwa nini wanakuita Ujugu? Nikiwasimulia wewe Ujugu Ujugu, jina linabadilika tena. Mwisho wa siku nikaona nilitumia kama brand kwa sababu ni jina langu. Kwa hiyo nikaamua kuligeuza, nikaitumia kama brand. Mimi wakati naanza kuingia kwenye biashara hizi nilikuwa na duka moja kubwa sana la vipodozi.
Okay.
Nikaliita Ujugu Cosmetics. Likawepo pale kubwa kubwa, limeenda limeenda, nikaingia kwenye biashara ya mipira hii. Baada ya kuingia kwenye biashara za mipira ndio hiyo nikapiga Ujugu Arena.
Arena.
Sasa hivi kuna Ujugu Cosmetics. Kuna biashara vingine tunavifanya ambavyo havihitaji media, havihitaji kelele. Kwa hizo biashara zenye kelele ndio hizi kama hivyo unaziona. Lakini zipo biashara zingine ambazo hazihitaji kelele, zinatumia jina la Ujugu hivyo zinaenda.
Sawa, tumeona kakako Haji Manara amekuja hapa kukusapoti na kuzindua ama kufungua duka baba shop yako hii ni hatua kubwa.
Ndio. Ndio.
Pengine wewe ukaribu wako na Haji kwa namna moja ama nyingine ulianza vipi na maisha yenu mpaka leo hii hapa?
Bana Haji ni ndugu yangu sana. Yaani ananisupport mambo mengi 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 sana. Mimi namshukuru sana sana. Na nashukuru sana kukutana na bro Haji kwa sababu vitu vingi sana ananibeba. Tumekutana kwenye haya magrupu ya mpira.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.